Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala habibi almustafa, amma baad. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama ninavyohusia tena nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Waislamu, hatutoweza kubakia nyuma kudhihirisha mapenzi yetu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio kama mnavyofahamu mwezi huu ulivyo, mimi siko hapa kuzungumza hivi vijembe vinavyoendelea, la, mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni wajibu kwetu. Hapa tulipofikishwa, hao wenye kupiga vijembe nao wanaojihifadhi, wanaolinda, wanatetea vijembe, sote tumefikishwa pahala pamoja. Subhanallah. Tunataka Waislamu turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam vipi alileta mageuzi. Huku ndo kumpenda Mtume, ndo kudhihirisha mapenzi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tutakwenda kusema nini sisi mbele ya Mola ikiwa leo tupo katika hali kama hii? Sharia ya binadamu, utaratibu wa maisha wa binadamu ndio unaofanya kazi. Maasi yamezagaa namna kama hii tunayoiona leo. Umma umegawika kama hivi tunavyouona. Fikra chafu, fikra mkorogeko, mchanganyiko za Kiislamu, zisoko za Kiislamu zimejaa katika nafsi zetu. Mtu huyo anasema Muislamu abakie Muislamu, mtu huyo analingania utaifa, mtu huyo analingania ukabila, mambo wapi na wapi. Tutakwenda kusema nini sisi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Tukifufuliwa, tukiulizwa maswala, tutakwenda kusema nini sisi wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam katufundisha namna gani ya kukabili yote haya na kuleta hali bora, ustawi wa maisha? Watukufu Waislamu, lazim turudi katika tarehe yetu, tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na tusisome tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni biography ya Abasi na Sheikh Fadhili au mtu yoyote tu, la, au Abraham Lincoln au nani, la, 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 hasha wakala. Tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni chanzo cha sharia, ndiyo sunna ile ni chanzo cha sharia. Tusome tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ni chanzo cha sharia, ni chombo cha kuletea mageuzi. Fikra za kibinadamu ndo zishafeli, ndizo zimetufikisha hapa, hatuna pengine. Lazima turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukisoma tarehe ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kiikhlasi, tukafungua mabongo yetu, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuonesha njia, na inshallah Mwenyezi Mungu atatupa nusra umma huu, tutoke katika idhlali tuliokuwa tunayo sasa hivi, tuende katika izza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuweze kumwabudu kwa utulivu, na tushike risala ya Uislamu tupeleke kwenye mataifa mengine. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad warda Allahumma an ashabi rasulillahi ajma'in. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma da'da' al-kufra dakdik sanadah wa shattit shumlahu waqta' madadah. Allahumma man qasadana wa qasada al-muslimina bisu'in farudda kaydahu fi nahrihi. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقيموا الصلاة.